Tuambie mahusiano yako na Young Dee sasa hivi yakoje?
Tu yako vizuri tu, tunachekiana na nini. Sema tu moja ya vitu ambavyo mimi sasa na focus navyo ni kwamba nimefungua duka langu, halafu na focus na namna gani naumiza kichwa, namna gani wateja wangu wanaonifuata, na namna gani wanaweza kuvaa na kuweza kuwa na muonekano mzuri. So nakuwa upande wa pili, mbali na zamani kama nilikuwa kwenye mkataba na management yake, nikiwa na kwenye swala nzima la yeye kuvaa nilikuwa nasimamia. So this time now mkataba kama ume stop, yani umeisha. Then nafikiri na focus tu na career yangu ya muziki.
Watu wanasema Q Boy kaelekeza nguvu zake zote kwenye masuala ya mavazi baada ya kutoka ile sehemu uliokuwepogi zamani, na wanasema kwamba sasa hivi uwezo wako wa kuimba tena umepungua, kwa hiyo umeamua kubaki kwenye mavazi. Hilo lina ukweli wowote?
Hapana. Yaani ukitizama mi swala la mavazi linakuja kama yani ni swala la ziada, yani kwamba mi nawekaga mavazi ni ziada kwa sababu msanii hauwezi kuperform, hauwezi kufanya kitu chochote bila mavazi. Kwa hiyo identity ya msanii lazima kuwepo kitu kinaitwa mavazi. So yanapokuwa mavazi yanakutengeneza wewe au biashara yako unayoitangaza kwamba ipo kwenye muonekano gani. Kwa hiyo nakuwa naumiza kichwa pia ukitazama mimi ni msanii, afu mimi ndo manager, mimi ndo kila kitu. Kwa hiyo naumiza kichwa sana muonekano wangu na niweze kuwa tofauti na walionitangulia. Kama unavyojua kwamba sitaki niwe kwenye rotation ya kuonyesha kwamba huyu naye mbona kama anapita njia za mtu fulani. Sitaki nifananishwe na kitu chochote. Kama ulivyoniambia kwamba mimi nimebase sana kwenye mavazi kuliko nyimbo, hapana. Nakuwa na muda wa mavazi, nakuwa na muda wa nyimbo. Na ukitazama mimi kama mimi miezi miwili kuanzia January mpaka sasa mimi nimerudi shule ujue kufanya vitu ili niweze kutoa kazi zikiwa perfecto na niweze kuwakilisha kile ambacho nilikuwa na dream ya kuweza kukiwakilisha kwenye ufasaha au kwenye ubunifu mkubwa kiasi kwamba usioni kwamba nilichokifanya jana kipo chini ya quality ya nilichokifanya juzi. Kwa hiyo mi na wish kufanya kitu nachokifanya leo ni zaidi ya nitachokifanya kesho. Kwa hiyo nipo deep sana kwa kusoma na kuweza kuproduce madini mapya ili uweze kuniona Q Boy wa leo sio wa jana.